Tayari. Ndo mmenuna hivi? Au ndo Januari bado inaendelea? Maana kuna wengine wanaweza wakawa wanakaa hapa wakuelewi yani. Akipanda gari ndo anaenda kucheka. Ubongo unaformatika. Unajua kuna mwingine lazima asikilizie kwanza. Ubongo uko tofauti. Mwingine naye anawaza vikoba, mwingine anawaza marejesho. Unaweza kukuta mtu amependeza tu anaongea peke yake, umuelewi sasa hivi. Neno la mwisho unasikia mkopo. Unashangaa bwana vipi? Sasa hivi unaweza kukuta mtu katoka nyumbani na hasira zake anaingia toi kama wanaume wanaingia toi, kakasirika eti anafungua anamuona mende, unamuua shit. Anambidua na mkojo. Sasa mende kakukosea nini? Mende amekukosea nini? Mende maskini ya Mungu anapita mbele zao unamsindikiza na mkojo. Hasira zako, tulia. Sasa hivi kuna mambo ya ajabu jamani. Watu sasa hivi kama mapenzi wana act, wana copy na kupaste. Kuna mapenzi sasa hivi unaweza kukuta demu amekaa hivi, amevaa nguo laini, kijana anakuja anampiga makalio. Mimi najua anakasirika. Ho ho. Hey. Eti I like it. Au anafanya hivi. Kofi. Toto la Mbagala, Asha Machachari. Umwambie kabisa. Bwana mapenzi na kutandika kofi. Hii kofi hilo vipi? Anamwambia ndo yalivyo. Yaani wewe umekuja na mapenzi yako eti pa shati mpumbavu. Ndio nini mapenzi gani haya? Akuelewi. Sasa hivi watu wana act, yaani unakuta mwanaume sasa hivi umeona jamaa anafurahi ndio mambo yake sijui. Hatari sana. Unajua kuna watu wanasema vitu vinashtua kama kupata zero. Hivi wewe kuna vitu vya kushtua unavijua? Ushakaa na msuli ama umekaa na taulo hivi, alafu panya anahangaika, anatafuta njia, kaona upenyo. Haleluya. Anatikita anatikita tikita, wewe upo hapa tu, uelewi. Panya kaingia mpa. Mimi sasa sio ndio ilonitokea hiyo. Nimekaa mwanangu na msuli wangu maparachichi yote yako nje. Yanapiga hewa mwanangu, nimetulia hivi na panya sasa kanengeneka. Kaingia panya analiona tundu anajua shimo lake. Namwambia hili sio shimo lako. Panya anahangaika. Kila nikiingia panya anataka kutoboa kwenye shimo, namwambia sula. Yaani parachichi sio alijua na nini vitu gani sio. Kaenda kaenda kaingia kwenye mstari wa Ikweta. Kasema hapa hapa mtu kaminya hivi. Nasikia pia. Nikambwaga pia. Panya akasema pumbavu. Kuna vitu vya kushtua. Wewe unakuta unajua watu hawaelewi yani. Kuna technique unaweza ukazifanya, unakuta unaona hii vipi? Sasa hivi madaktari sasa hivi wana mtindo mbaya sasa hivi. Kwa kama wale wanaenda kufanya field wale. Usiombe na ile hospitali sijui kama itakuwepo mpaka sasa hivi. Usiombe sehemu za hapa uumwe hapa. Mimi siku ndo nimeenda hospitali. Kaka vipi unaumwa? Nikamwambia naumwa. Vipi? Nikamwambia hapa kama na vipele hapa sielewi. Ah, hebu tuone. Ah. Ana anaitwa Ana Benjo. Ana anakuja, hii jamani. Pili. Enjo. Anakuja na hii jamani. Asha. Enjo. Anakuja na hii jamani. Jamani nini dude. Hatari sana. Kuna vitu jamani vinachanganya. Hasa mimi unajua Kiingereza kidogo kinachanganya. Kuna jamaa mmoja alinicheki Instagram. Aliniambia hi, hi si rahisi, nikamwambia hi, how are you? I'm fine. Akaniambia you gay? Unajua kuna gay na guy. Bora akwambie gay kimaneno, lakini maandishi anachanganya. Ananiambia you gay? Mie tena si nikajua gay. Nikamwambia yes I'm gay. Mzungu nikamchanganya. Akasema I like. Nikamwambia I like it too.
Mzungu namjaza, mimi sielewi, mimi najua nilipata rafiki, kumbe mzungu anajua akapata mtoto sio. Akatuma kikopa mbwa. Nikamwambia sasa wazungu wanapenda upendo, nikatuma mkopa mkubwa ule. Mbwa. Akasema I like, nikamwambia I like it too. Sasa alitobugi katuma kiulimi kinafanya nini? Alipotuma mpa. Akasema hii sasa namegwa. Huku napoenda huku hii sielewi. Nikazima data mbali. Jamani, asanteni sana bwana, naitwa Pepe Comedian.
We must support our own jamani. Mtusamehe, but trust me, this guy is the last guy. Alafu kiredio.
We mchumba tu zuchu tu. Togo kaa mwiko. Chefu. Mambo ya Valentine Day haya, na mimi nimevaa Valentine Day. Hii ya wapendanao. Umeona? Chefu nimedamshi. Au niwapandishe majini ya mahaba, majini ya Valentine Day. Nipandishe jini. Wakulu, wakulu ngwa, wazee wa Ngwasuma, ai wanakuja wakulu. Wakulu, ai wakulu ngwa, wakulu. Oh yes, oh come on, oh yes, oh yeah, oh come on. Pa, wanakuja. Oh yes, oh pa, oh come on.
Pamoja sana jamani.
Yaani kiredio wao kuona washaona mpaka wamechoka. Labda tuongee nao tu. Nyie mko poa? Unajua Wanyamwezi mnaongelesha Kiswahili sana. You can't deal with this kind of university babies, you know. If you know your body and you know your parents pay your school fees, say yeah, yeah. Kuna wengi mnasoma afu tunakutana nyinyi kidimbwi, sijui mnasoma nini. Haya, wale wanaohitimu mwaka jana hapo mwaka juzi nilikuwa nao element vipi? Mpo? Guys, I love you so much. Thank you Chidi for Marcus. Marcus kwa dada. Okay. What do you want me to sing? Just a cappella, yeah? Kwa ajili yenu mnaimba, tunaimba na nini? Mimi I don't know.
Hilo papa wewe liko zake. Eh?
Hey. Kama na wauzi, acha tu wauzi. Bwana. Dawa iwachome, iwaingie.
Oya, akiwa akulishi na akuvishi. Mambo ya kipuzi na pesa zako.
Sofi chochote ni agiza kunywa baby, it's okay. They call me boss. So wajuksi ni wa siku zote. I love you.
Haya jamani. Deni la mwisho ni Mr. Mwanya, ana nyimbo yake mpya. Mwanya naye ni mwimbaji. Nyimbo ya kwanza aliweza vizuri sana. Sitaki kusema nyimbo ya pili ni mbaya, ila nilikuwa naye kwake. Ilivyoingia nyimbo yake aka next. Yaani yeye mwenyewe hajisikilizi. Okay jamani, nina story kidogo hapa. Juzi ilikuwa ni last week kwa Jux, kwa mara ya kwanza nilikutana na Diamondplatnumz. Nataka niwahadisie ilivyokuwa. Jamani, Diamond ndio msanii. Kwa sababu kukutana naye tu yenyewe ni mziki.